Hey, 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 get back, get back, get back. You're single. It's almost 2022 and you're still single. All your mates are getting married. Now what for you? Get back.
Yes, hii video inamuonyesha moja kati ya wasanii wakubwa sana Tanzania wa kike ambao tukitaja ile list ya wasanii watatu bora ambao wanatoka kwenye nchi ya Tanzania, nafikiri hatuwezi acha kumtaja The African Princess ambaye anaitwa Nandy. Umeona? Ama kivideo kidogo ambacho nakitazama hapa sasa hivi kinamuonyesha Nandy kama ana sides mbili hivi ambazo zinamwangalia. Upande wake mwingine kuna kama rangi fulani hivi ya blue, alafu juu ameandika single, alafu huku alikotazama ni kwamba pana rangi fulani nyeupe alafu pameandikwa married. Umeona? Sasa wakati anatembea, manake anaonekana anatoka kwenye hii sides ambayo ni single, anataka kuingia kwenye sides ambayo iko married, yani manake kwamba anataka kudumbukia huku ili ajionyeshe kwamba tayari yuko na mtu, yuko kwenye mahusiano, aidha kaolewa na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna sauti inasikika kwa chini kama inamwalert, kama inamkumbusha hivi kwamba usijichanganye, usijisahau, we bado uko single, hujaolewa, huko unakoelekea sio kwako. Kwa hiyo anamwambia hakikisha unarudi nyuma, yani haraka sana, mguu pande mguu sawa, rudi nyuma ulikotoka, manake ndio sehemu yako sahihi. Umeona? Hii pengine imesababishwa na mtu ambaye tulikuwa tunafahamu kwamba watakuja kufunga ndoa na Nandy ambaye anaitwa Billnass, ni msanii mwenzake pia ambaye ni mkubwa pia kwa Tanzania na anafanya vizuri sana, na tunajua kwamba kuna wimbo wake sasa hivi ambao unafanya vizuri sana unaitwa Tatizo, ambao ameuachia hivi karibuni Billnass, ambao uko kwenye chat sasa hivi. Sasa kitu ambacho kili happen ni kwamba Billnass alianza kuposti picha ya mtoto, ambapo watu waliuliza kwamba Nandy amejifungua lini mtoto mpaka Billnass amekwenda kuposti ile picha ya mtoto. Umeona, maana hatukuona ndoa, hatukuona chochote ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mahusiano ya Nandy pamoja na Billnass. Mara baada ya kuposti ile picha, watu wakawa wamecomment, na moja kati ya mtu ambaye alicomment alikuwa ni Ben Pol, akawa ameuliza kwamba mbona umeposti tu picha ambayo ni still, tuwekee video ambayo inaonyesha kweli kama uko na mtoto na vitu vingine kama hivyo. Sasa Billnass akaona msintanie, akawa ameposti video ambayo ilikuwa inamuonyesha yuko na mtoto, amembeba mtoto ambaye mara ya kwanza tulimuona amemposti kama picha still kupitia ukurasa wake wa Instagram. Umeona? Sasa kitu kingine ambacho kilileta mjadala pia ni pale ambapo Billnass aliposti picha ambayo ilikuwa inamuonyesha yeye akiwa amebeba mtoto, lakini pembeni kulikuwa na mwanamke, alafu kuna bango lilikuwa linaonekana kama nyuma ama maandishi fulani ambayo yalikuwa yanaonekana ambayo yalikuwa yanasomeka kama 40 ya mtoto, ambapo sasa mtoto alikuwa anafanywa 40, maana alikuwa anatolewa nje. Umeona? Watu walitoka na kucomment pia, lakini ilionekana kama ni usaliti fulani hivi ambao sasa ameufanya Billnass kwenda kuzaa na mwanamke mwingine, alafu wakati watu walijua kwamba shemeji yao ama wifi yao ni Nandy. Umeona? Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba Nandy ameposti picha moja hivi, alafu kwenye caption akawa ameandika Yuda. Tunafahamu ukisikia neno Yuda maana yake nini? Umeona? Sasa Yuda ina tafsiri fulani kama ya msaliti. Kama tunafuatilia historia pia tunafahamu Yuda alifanya nini, alihusika wapi, vitu kama hivyo pia nafikiri mtakuwa mnafahamu zaidi, na nikimaanisha Wakristo pia mtakuwa mnafahamu Yuda ni mtu wa aina gani. Umeona? Lakini hakuishia Nandy peke yake. Upande wa Billnass pia kuna kitu ambacho alikiweka kwenye Insta story yake. Kwanza aliweka kikopa fulani hivi cha moyo kama umepasuka, yani kama umepigwa radi hivi, maana yake kama ni mapenzi yameshavunjika. Alafu akaandika akasema, penzi letu sisi sio la kwanza kuisha, ugomvi wetu ye hajui chanzo wala kisa, ye ni malaika usimuweke kwenye vita. Umeona? Hiyo ni kitu ambayo aliposti kwenye Insta story Billnass muda mchache uliopita, na hii inaonyesha kwamba Nandy na Billnass hakuna mapenzi katikati, japokuwa bado hawajathibitisha hili. Na mara ya mwisho pia tumeona Nandy amefanyiwa interview na akawa amesema kwamba yeye na Billnass hawajaachana, yeye na Billnass wamekuwa sasa hivi, kwa hiyo hawana yale mapenzi ya kuonyeshana ama ya kuonyesha kwenye mitandao na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo yeye alithibitisha kwamba bado hapo kwenye mapenzi, lakini kwa hiki ambacho kinaendelea kinaashiria wazi kwamba Billnass na Nandy hawako kwenye mahusiano tena, maana yake penzi lao tunaweza tukasema ni kushnei, limekwisha. Umeona, japo hawajaweka official kwamba penzi hili limevunjika. Na tukiangalia pia hata kwenye wimbo ambao ameuachia Billnass ambao unaitwa Tatizo, kuna baadhi ya mistari ambayo inasikika kwenye huo wimbo, ukisikiliza Vizuri ni kama mistari fulani ambayo inamgusa Nandy ama inamzungumzia Nandy. Umeona, kwa mfano kuna mstari unasikika unasema, nasikia story kibao, una wenye hela kibao walomzidi kete, yani walomzidi Billnass kete. Umeona wamemwacha mpweke, manake wamemwacha Nandy mpweke, si ulidakadaka mali akamuona ye choka mbaya. Umeona, manake alikuwa anamzungumzia kama Nandy alivyodakadaka mali na kuwa na maisha mazuri. Manake tumeona pia range ambayo imeshuka ambayo ni ya Nandy ambayo amesema ina zaidi ya bilioni 2 na vipoint point hivi kwa gharama yake. Umeona, kwa hiyo inawezekana hii mistari pia ilikuwa inamgusa. Pengine tusikilize na ujio wa kazi mpya ya Nandy ambayo ndio inasemekana ameiandika jina lake kwenye caption ambayo inaitwa Yuda. Ameimba nini huko tutakuja tufahamu, lakini kikubwa ni kwamba mapenzi kati ya Nandy na Billnass sasa hivi hayapo tena, manake yamevunjika kwa vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi kwenye social networks za kwao. Umeona, njoo kwenye comment alafu tuzungumze kwa pamoja. Ni kweli hawa watu wameachana, yani Billnass pamoja na Nandy wameachana, ama ni drama ambazo tunazisikia kila siku kwenye kiwanda cha Bongo Flava Tanzania, ama ni kiki pengine kwa ajili ya ngoma zao hizi mbili ili zifanye vizuri? Ngoma ya Billnass inaitwa Tatizo, alafu tumeona Nandy pia naye ametoa kionjo ambacho ngoma yake inakuja inaitwa Yuda.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Dorothy Gwajima ameagiza jeshi la polisi na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kumkamata na kumhoji askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima kuhusu tuhuma anazozitoa dhidi ya serikali juu ya chanjo ya korona. Amesema licha ya Askofu Gwajima ambaye ni mbunge wa Kawe kupitia Chama cha Mapinduzi kuwa ni shemeji yake, lakini amechoshwa na vitendo vyake. Waziri Gwajima ametoa agizo hilo leo Jumanne tarehe 17 Agosti 2021 akiwa kijiji cha Kiatunge wilaya ya Butiama mkoani Mara. Agizo hilo amelitoa kipindi ambacho Askofu Gwajima amekuwa akitumia siku za Jumapili kanisani kwake kuzungumzia chanjo ya korona ambayo inaendelea kutolewa nchini, huku akisema yeye na rafiki zake na familia anazoziongoza hawatochanjwa. Askofu Gwajima anawatuhumu viongozi wa serikali kuhongwa ili kuruhusu kuingizwa nchini kwa chanjo hiyo ya korona. Pia amekuwa akipinga chanjo hiyo kwamba si salama.